Nduru ya Ali Hassan Joho.
Msambweni oye! Msambweni mambo! Mko ngangari, mko ngangari kinoma. Kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni mbaya, namna hiyo. Hey, energy ni moto, energy ni moto. Your Excellency, mimi kwanza niko na furaha tele kwamba niko hapa Msambweni leo na mimi najisikia niko nyumbani. Niko wapi? Mheshimiwa Rais, umesahau kutaja, you gave us at the Ministry of Mining instructions kwa mambo ya damu hii, damu ambaye Base Titanium wamemaliza kufanya madini yao. So wamemaliza, si kuna maji pale, maji mengi si yako? Rais ametoa amri maji hayo nikae na county government na wizara ya maji, kuanzia sasa yawe maji ya wananchi, wananchi waanze kuchukua maji hayo. Hiyo ni noma, si noma? Mheshimiwa Rais, la pili, na kushukuru sana kuunganisha viongozi wa jimbo la Pwani. Hapo awali picha yangu na picha ya Mvurya ilikuwa imechomeka, ilikuwa haiendi. Yeye akienda kule, mimi naenda huku, si mnajua hiyo? Lakini sasa tuko pamoja, tuko hapa hivi. Si mnaona watu wa UDA hapa na wa ODM hawana muoni? Si mimi niko, Abdulswamad yuko, Hanifa Mwajirani yuko, si mimi bado ni ODM, si namna hiyo? Sasa sisi watu wa ODM hapa tumsaidia nani? William Samoei Ruto, si namna hiyo? Lengine na la mwisho, Your Excellency, juzi walikuja United Opposition hapa, walikuja hapa wazee wengine vipara na vitumbo, hawanaenda ujui wanaenda ama wanarudi, ujui mbele ni kule ama nyuma ni huku, wakatutusi. Mimi kwanza walinitusi sana, lakini leo bahati yao, leo bahati yao, nilikuwa nimewaamulia, lakini bosi yuko hapa, bosi yuko hapa, kwa hivyo naenda mdogo mdogo, lakini nawatafutia nafasi, na nikipata nafasi watajua hawajui, watajua. Ile swali nataka niwaulize, hii Msambweni ya Makwale haikuzaliwa leo. Hii Msambweni ya Makwale haikuzaliwa nini leo, imekuwa hapa miaka nenda. Nauliza wana Msambweni, yule RiggyG alivyokuwa naibu wa rais alikuja hapa, alileta soko, alileta maji, alileta hospitali, alileta barabara. Na yule Kalonzo Musyoka anafaa mzee wa mtaa yule, maskini nywele zimeenda, kitumbo pia kimbaki kijitambi kidogo. Yeye pia alipokuwa naibu wa rais alikuja hapa kwa miaka 5, alikuja aliwasaidia, alikuja akatetea mambo ya masoko. Na wauliza lengine, yule RiggyG alipokuwa ameenda kwa boss, alipokuwa ameenda kwa rais, akamwambia ati yeye anataka 10 billion ndio aimbe two term, bila hivyo ataenda pande nyingine. Bosi alimwambia wewe kama ni hivyo hama, si namna hiyo? Nauliza leo angepata ile 10 billion angewaletea nyinyi? Mngekula kitu nyinyi? Leo vipi hajawachocha waambie nyinyi wenzake, wenzenu nyinyi ni Hassan Joho, Salim Mvurya, Gavana Achani, Gavana Abdulswamad, Hanifa Mwajirani na William Samoei Ruto. Tumekubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Lengine la muhimu, na nikimalizia, Your Excellency, hawa watu wengi wa Msambweni na Kwale walikuwa wafuasi wa Baba Sugu kama vile mimi. Hawa walikuwa wafuasi wa Baba Sugu kama vile mimi, kwa sababu baba alikuwa rafiki yao, baba alikuwa kipenzi chao, baba alikuwa akiwaenzi. Lakini la zaidi, baba alisema kwamba ataangalia na atatue dhulma za kihistoria la jimbo la Pwani. Sasa wewe juzi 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 juzi, hata si mwezi jana, juzi, siku mbili zilizopita, lini? Juzi, hebu rudia niwasikie boss. Juzi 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 juzi, Rais William Ruto ameandika check kwa wenye mashamba, mabwenyenye waliokuwa na mashamba na vyeti ambao watu sasa dhulma za kihistoria zimeanza kutatuliwa na si mwingine ni William Samoei. Tutamunga tumuungi, tutambeba tumbebi, tutamsaidia tumsaidii, tutakufa naye tufi naye. Nipatieni tutam ya Ruto. Msambweni mwasemaje? Msambweni mwasemaje? Msambweni mwasemaje? Mbwekse, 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 mbwekse. Mungu awabariki. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe rafiki yangu, ndugu yangu.